Na usiponisikiza, basi Raf na familia yake yote bado hawatakuwa kwa njia mzuri. Najua. Mbona sijaenda kwa mtu mwingine? Mbona sijaenda kwa mtu yoyote? Mbona nimekuja kwako? Mimi nakujua mimi binafsi. Najua wewe ni nani. Nataka, sio naomba, bali nataka huyu mtoto ambaye anaitwa Raf. Na hiyo ndio kazi yangu, ndio maana nimekuja hapa. Apate familia yake. Sababu nisipofanya hivyo, najua kuna mipango ambayo inapangwa kuwa mnataka au mamake Raf akatwe shingo auawe. Na kuambia siku 7 uende kule Nyanza,
Fanya aje? Wapi? Kufanya?
pale ambapo mama Raf amefichwa,
Wapi? We. Mi sijui huko na si Raf.
mali inaitwa
Baki mimi nimeenda. Mambo na Nyanza sijui wapi wapi, mi siendi. Hebu niachilie.
Auntie, no, auntie, ngoja.
Sawa.
Auntie, mimi hata mimi nasikia tu koo yangu uchungu.
Sasa umeanza kulia ko. Hiyo sasa ndio shida yako. Jana juzi ulilia ko, jana hata ni kama naingia ndani. Si baridi, itabidi tuvumilie Raf.
Baridi, baridi.
Mali tumetoka ndio mbali. Unanielewa? Mali tumetoka ndio mbali, please. Usichoke. Sasa ukianza kupanua mdomo, nichote hii maji chafu nikupe ukunywe ama nifanye aje?
Bana, unajua sasa unajua vile tumekuja, ni maana tumekuja huku kutafuta mahali pa kulala.
Hakuna nyumba, hakuna kila kitu.
Sasa tutalalia wapi?
Hata sisi tutalalia ama tuingie kwa hii msituni. Na watoto, mtoto si ataumwa?
Sijui, si unaona? Huko unajua ni mbali sana na huko ni mbali sana na kwa pasta. Tuwezi fika hata kwa pasta.
Sasa tutafanya aje?
Tufanye.
Kwa sababu ile kitu ingetusaidia Raf for now ni huyo pastor. Unanielewa?
Auntie, acha nikuulize. Mimi kuna kitu sielewi kuhusu mamangu.
Sasa ona zenye umeleta Raf. Hiyo ndio kitu inanikosanishanga na wewe. Sasa hii bado tuko stranded, tuko kwa msituni, tuna makao, tuna mwelekeo, umeanza mambo na mama yako. Kwanza tungefight tupate mali tunaingia. Tuone tuko settle, hata kama tunakunywa maji, tukunywe hiyo maji. Alafu hiyo mambo ingine itajileta. Ni nini inakusumbua? Raf, mimi unajua nimechoka.
Unajua mimi nimekuuliza kwa sababu wakati ulikuwa mtu mbaya, ulikuwa unajua mamangu ni nani na sielewi sasa hizi tena inakuwaje tena hujui.
Mimi saa hii sijui. Na ama mimi saa hii sijui. Ile kitu iko hapa naweza kuambia ni hii Raf. Tumekaa nje kutoka niokoke. Tumekaa kwa shida, tunakula na shida, tunalala na shida. We unaona tu venye pastor akipata wageni venye huwa tunafinyana kwa ile nyumba, inabidi tunatoka nje tunakaa kwa vibanda. Sasa hapa tumekuja kukaa, ukaniambia anti, tuende huku chini tunaweza pata msituni, tuingie ndani tulale. We umeanzana na maneno ya mama yako. Mara koo imekauka, mara unapanua mdomo uko na njaa. Unataka mimi nifanye gani, niache gani?
Si wewe ndio unaweza nisaidia sasa.
Eh?
You are the only person mwenye anaweza nisaidia kuhusu mamangu. Mimi sijui mamangu natoa wapi.
Eh.
Natamani kumuona mamangu. Mara nasikia wewe mwenye hapana.
We Raf, we, mimi sipendangi mtu yoyote.
Unaenda wapi? Ngoja.
Raf, ile shida ilinipata.
Ngoja huyu ni
Sasa unaona shida yenye tuko nayo, kukosa kulala.
Auntie unamjua?
Hapana, hapana, hapana. Na
Auntie
Dada Sara,
anaenda wapi?
usiende.
Anaenda wapi?
usitoroke. Sina ubaya na nyinyi,
Raf,
sina ubaya na nyinyi.
Auntie njoo. Namjua, nishamuona kwa ID.
Dada Sara kuja, sina ubaya na nyinyi.
ulimuona wapi? Hapana.
Kuna kamera ilimshika.
Ona, wacha tu nichukue uto tunguo twangu mimi niende.
Nguo usichukue saizi.
Tafadhali.
Ngoja kwanza usiende.
Hapana we. Please, hapana.
Usiende auntie, usiende.
Dada kuja, sina ubaya na wewe.
Hapana.
Auntie usiende.
Kuja, usiende.
Hapo mahali imefika, mimi naenda. Wacha tu niende. Wacha tu tuende tutafute mahali pa kuishi.
Dada Sara,
Raf, we.
mimi sina ubaya na nyinyi.
He? We.
Usione nguo yangu imejaa damu ukadhani ina ubaya. Haya ni mateso ambayo
Wewe
Wewe.
nimepitia.
Raf, wacha kuongelesha huyu mtu, tutafute maisha ingine.
ni nani?
Dada Sara,
Hapana, huyu mtu auntie, huyu mtu alitandika mganga.
Tutoke huku tutafute mahali pa kuishi Raf. Hapana. Ah.
Ngoja kuja nikwambie.
nisikize.
Huyu mtu alitandika mganga mpaka mganga akatoroka. Si mtu mbaya.
Ni kama ni mtume, sijui ni mtume.
Mimi sina ubaya.
Rafu, ukijua nimeteseka sababu ya watu wenye wanatokelezea tu anakuja na ujumbe ati nakusaidia. Rafu, nikiingia kwa hii maneno ya ushirikina, huyo mama alikuja na hiyo hiyo njia ya kunisaidia.
Sasa tusimwamini.
Dada Sara, nakwambia unisikize.
Muamini tu, muamini.
Mimi sijakuja hapa kwa ubaya.
Rafu, acha tu niende, sawa? Acha tu niende.
Usiende auntie, usiende.
Hapana, acha tu niende.
Auntie usiende.
Hapana.
Hapana. Ngoja, ngoja tumsikize.
Wacha wewe fanya hivi, tuende. Kama ni mtu mzuri, atutafute mchana, si saa hii usiku.
Sasa mchana
Nisikize, najua mko stranded hapa, najua hamuna mahali pa kulala, najua hamuna mahali popote pa kuenda.
ndio. Ndio.
Hapa ni msituni.
Eh?
Ndio posa nikakuja hapa.
Ndio.
Sina ubaya mimi. Raf, sina ubaya mimi.
Naam. Lakini sasa tuko na maswali, unajua hatujui wewe ni nani. Auntie usikimbie. Hatujui wewe ni nani.
Wacha tu aongee nikiwa nyuma yako.
Ndio maana nimekuja ujue mimi ni nani.
Wewe muongeleshe. Wewe muongeleshe.
Umeamua kwa nyuma yangu.
Oh, muongeleshe. Mimi siongeleshi mtu.
Dada Sara,
Naongeleshaje mtu mwenye anajuaje mimi ni Tata Sara?
Na by the way,
Anajuaje?
lakini huyu ni, I think ni mtume. Wewe ni mtume mgani? Wewe ni
mimi nimekuja hapa
Rafu, sikubali mtu anifikie.
siwezi kubali.
Haya.
unisikize.
Nitaomba
We, mimi niko na imani ya Bwana na Yesu ni Bwana na nimetosheka na hiyo. Mimi sitaki usaidizi kutoka from nowhere, Raf.
auntie, niko na chuma, niko na chuma hapa.
Wewe ile kitu tutafanya tutafute pastor. Chuma itasai.
Dada Sara, unisikize. Nakwambia unisikize. Haya yote maneno umeyasema, umesema maneno ya Yesu. Hiyo ndiyo maana niko hapa. Sijakuja hapa kuharibu wala kuwapea shida, bali nimekuja hapa kuwapea usaidizi. Itakuwa ni nyinyi munisikize, ama msiponisikiza basi shida yenyu hamwezi tatua.
Rafu, afadhali tupate shida.
No, no.
Oh, afadhali tupate shida.
Nataka no, no. Nataka kujua, ngoja, hapana, ngoja auntie.
Rafu, nilisaidiwa na stranger. Mimi sitaki tena kuteseka kwa msituni Rafu, sitaki kufanya kitu yoyote.
Ngoja, ngoja auntie. Ngoja. Mimi
Wewe ndio uliniambia tutafute mahali pa kulala ndio tuendee mtoto.
nataka kujua
Sasa unaona yale imetokezea.
Dada Sara,
nataka kujua.
Afadhali tutembee tu sasa kwa barabara.
No. Auntie.
Dada Sara nisikize.
Tutembeange mahali kisa.
Auntie, labda anajua hata mamangu penye yako.
Nisikize.
Wacha nisaidie basi.
Dada Sara, huyu mtoto ambaye anaitwa Raf, wewe ndio unaweza msaidia.
Yes.
Ndio maana nimekuja hapa. Nataka unisikize na uyafanye yote ambayo nitakayosema.
Atanisaidiaje na hataki kuniambia mamangu ni nani?
La sivyo basi Raf hatakaa na familia yake. Sasa nisikize.
Unasikia? Nisikize.
Nakwambia unisikize kwa makini.
Rafu, wewe msikize, uko na masikio msikize.
Sawa.
Wewe ndio unisikize na kuongelesha wewe dada Sara, anti yake Raf, sister yake mama Raf.
Rafu, mtu amejuaje mimi anti yako? Amejua aje?
Si umesikia? Huyu ni mtume.
Hayo yote shakuambia kuwa mimi si mbaya.
Mtume mgani? Mtu amevaa nguo iko na madamu na niambia ni mtume. Hata kama ametumwa na hawa waganga walikuwa wanatusumbua utajuaje? Labda
Niliona kwa kamera akichapa mganga, akichapa kina Lilian.
oh. Hebu nikae chini. Naweza kaa chini?
Simama ulivyosimama na unisikize. Sina muda. Nakwambia unisikize na uyafanye yale ambayo nitakwambia. Basi utaweka familia Raf pahali pazuri. Na usiponisikiza basi Raf na familia yake yote bado hawatakuwa kwa njia mzuri na hawatakuwa wanaishi jinsi ambavyo familia inastahili kukua.
Sasa mtume, wacha nikuulize swali.
So nakwambia nisikize.
Mimi nitawekaje familia ya Rafu kwa maisha mzuri? Na mimi Rafu ndio najua nilimlea kama anti yake. Mi familia yake nitajuaje familia yake ndio niwaweke pamoja wakae maisha mzuri? Na sisi wenyewe hatuna makao bado.
Dada Sara, ningekuona mimi nakujua. Mbona sijaenda kwa mtu mwingine? Mbona sijaenda kwa mtu yoyote? Mbona nimekuja kwako? Mimi nakujua mimi binafsi. Najua wewe ni nani. Sana nakuambia nisikize.
Na wewe?
Mimi nakujua, nisikize.
Na wewe ni nani? Na wewe ni nani?
We ni nani unatuongelesha? Juu huko hakuna mtu mwenye aliona tukiingia.
Wewe ni mtume ndio. Mtume nani? At least
Na familia ya Rafu ni familia gani anataka mimi niende niweke familia yenyu mzuri? Ni familia gani hiyo? Familia gani?
wewe ni kama unajua mamangu ni nani?
Nani sasa Rafu? Unaona Rafu?
Unajua mamangu
Rafu. Nakuimbianga kila siku.
Dada Sara, hiyo ndio maana niko hapa.
Ndio mtume.
Unajijua na mimi nakujua vizuri, nakujua vyema. Sijakuja hapa kwa uzaa ama kufanya mchezo.
Si mniambie.
Nakujua vyema.
Si mniambie basi mamangu ni nani?
Na wewe mwenyewe unajijua. Nakwambia unisikize.
Na unisikize kwa makini.
Nakusikiza mtume.
Wewe unajua familia Raf na unajua kila ambacho kinaendelea.
Nakusikiza Rafu.
Unajua mamangu.
Nakwambia uyatende,
Mi si hakuna kitu najua. Najua aje sasa Rafu, unajua mi hata nashindwa sasa kukuelewa hii vitu. Mi najua aje mama.
nakwambia nisikize. Kuongea mwingi haisaidia hapa, bali unisikize na tupate suluhisho.
Acha nibebe nguo zangu nibebe.
Wewe mwenyewe unajua yale ambayo yanaendelea.
Hii blanketi itakuwa baridi.
Nakwambia unisikize.
Nakusikiza mtume.
Unajua familia Raf na wewe nakujua na unajijua wewe mwenyewe. Nisikize.
Nakusikiza.
Nataka, sio naomba, bali nataka huyu mtoto ambaye anaitwa Raf, na hiyo ndio kazi yangu, ndio maana nimekuja hapa, apate familia yake. Sababu nisipofanya hivyo, najua kuna mipango ambayo inapangwa kuwa mnataka au mamake Raf akatwe shingo auawe.
Eh?
Hiyo ndio mpango ambayo inaendelea na sitakubali.
Nani anapanga?
Sitakubali.
Tu mimi sijui kitu yoyote. Si, mi nakaanga na huyu mtoto. Na hata hii ni blanketi. Ukiangalia vizuri hii ni blanketi tulisaidiwa kwa barabara.
Nani hao wanapanga kukata mamangu?
Sasa mimi nitajuaje mtume? Najua aje na nani hao wanapanga? Na mimi huyu dada Sara nitasaidiaje Rafu kupata mamake?
Hiyo ndio sababu nimekuja hapa.
Sasa Rafu.
Kuna mpango ambayo inaendelea kuwa mamake Raf akatwe shingo na uwawe, lakini ndio nimekuja hapa leo, na nilishawaambia, nilishasema hapo awali hayatawezekana.
Hey. Mamangu
Na
mwenyewe sasa sijai muona kwa macho yangu. Mamangu ni nani?
Raf, usijali,
Mbona msiruhusu mamangu akatwe shingo kama sijamuona?
niko hapa kwa sababu yako na familia yako na kwa sababu ya mamako mzazi aliyekuzaa. Niko hapa kumlinda, niko hapa kufanya yote ambayo naweza fanya.
Na sasa Rafu wewe, venye uliona huyu mtume kwa kamera hii ya kina Lilian, mbona huku niambia? Na jana ulikuja tu tukalala na ukaniambia umechoka na hizo mbao, ile kitu ulikuwa unalia mali tunalala hapa kwa kibanda, umbu zinakuuma.
Singetaka kukuambia saa hizo.
Ndio nikakwambia tukuje tutafute huku. Ungeniambia nimeona mtu anaweza tusaidia, hapo ningeelewa. Lakini mtu from nowhere mimi aje
Mimi
Huyu ni
sa.
si kutoka from nowhere. I'm not from nowhere. I have the reason to appear here and I know why I am here.
Rafu ni usiku. Ni usiku.
Listen to me.
Okay, mtume. We don't know even your name, but please.
Sasa mimi unataka nisaidie Rafu aje?
Nasema na sio kuomba, bali nakuambia nataka na nimekupea muda wa siku 7.
Ya kufanya nini?
Nisikize tafadhali, nisikize
Oh, Rafu wewe baki na huyu mtu wako. Baki na huyu mtu wako Rafu.
Auntie, usiende, sikiza mbe.
Ananipea siku saba niende wapi?
Siku 7 ngoja, tunataka kujua hiyo siku 7 ni ya nini?
Naenda wapi?
Si ngoja kidogo.
Ah, we Rafu niachilie niende.
Ngoja kidogo,
Utanipata huko.
dada Sara, nakwambia unisikize.
ngoja kidogo.
Nimekupea siku 7,
Utachapwa, unajua anachapana vibaya. Anapigana.
nimekupea siku 7 wewe binafsi, nimekupea siku 7, nimekupea siku 7.
Ya nini? Nifanye aje mtume? Nifanye aje?
Nakwambia siku 7 uende kule Nyanza,
Wapi? Kufanya?
pale ambapo Mama Raf amefichwa,
Wapi? We. Mi sijui huko na si Rafu.
mali inaitwa,
Baki mimi nimeenda. Mambo na Nyanza sijui wapi wapi mi siendi. Hebu niachilie, niachilie.
Auntie, no, auntie, ngoja. So, nisaidie kupata mamangu, please.
Sasa nakusaidia aje?
Nisaidie. Umesikia amesema siku 7.
Mtume
Tutaenda na wewe.
mimi sasa unaona anazungusha kichwa.
Tutaenda na wewe.
Mimi nimekwambia mimi sijui huyu mtu.
Tutaenda na wewe. Tutaenda na wewe.
Tunaenda ne.
nasema na narudia, nimekupea siku 7. Dasara, kazi ni yako. Siku 7 na isipite. Siku 7.
Sasa unaona? Mi naenda wapi? Naenda kwenye sijui Rafu.
Nimekuambia Mama Raf amefichwa kule Nyanza, anataka katwe shingo auawe, mahali ambapo inaitwa Ahero.
Nyanza na wapi? Haya. Okay.
Sasa unasikia huko? Sasa mimi sitaenda.
Mimi
Utaandamana yeye, wewe na yeye, la sivyo nakwambia unisikize dada Sara, wewe na Raf,
huko Kisumu Rafu ndio nilipatana na mama akaninunulia njugu ikaniingiza kwa ushirikina. Tena mnataka nirudi Kisumu?
Auntie, ni mamangu, ni mamangu. Ni sister yako ndo tunaenda kuangalia.
Sasa tutaenda na huyu mtume atazuia watu wote wasitufike.
Atatusaidia mtume.
mimi mtanipata pale kwa mlango.
Unasikia?
Mtanipata pale kwa mlango.
Kwa hivyo wewe unajua kwenye Mama Raf yuko?
Nimekuambia, nimekupea siku 7 uandamane na Raf
Wa? Raf. Tunaandamana na wewe tukienda wapi?
mpaka kule Nyanza,
Hii si mission ya kwanza nimeshaenda. Hii ya mamangu tutaenda.
na mtanipata pale kwa mlango, la sivyo,
Hii ya mamangu. Ni kwa nini unakataa kuenda? Nini unajua?
Ah, mimi hakuna kitu najua, najua nini? Mimi najua nini? Mimi najua mimi ni anti yako na hiyo enough is enough, najua wewe ni mtoto wa sister yangu hivyo.
Dada Sarah, you know what I'm talking about.
Mimi sijui.
I'm not here to entertain you. I'm here to deliver important message to you. Please do whatever I'm telling you.
Hii ndio tulikuwa nakuja kutafuta kulala Raf.
Oh, kitu nisikize.
Nakuambia na usikie. Fanya yote ambayo nakuambia uyatende.
Sawa.
Nimekupea siku 7.
Sawa mtu.
Upeleke Raf na muandamane pamoja kule Ahero, kule Nyanza, pale ambapo Mama Raf amefichwa, anataka kukatwa shingo, na mtanipata pale.
Aki mamangu asikatwe shingo auntie.
Tulia Raf.
Mamangu asikatwe shingo.
Tulia. Mimi hata kuna malaika wa Mungu ameniongelesha.
Tuende hata saa hii. Mimi hata sijui.
Tuende wapi?
Eh?
Tuende wapi?
Tukatafute mamangu.
Kisumu na mguu. Tutaenda na mguu ama unataka tuende na nini?
Tupande lori.
Lori gani? Lori gani tunapanda?
Kama ile gari haiwezi.
Kama pesa ya kutafuta nyumba ndio hatuna. Pesa ya kutupea chakula ndio hatuna.
You have 7 days remaining.
Sasa mama. What?
You have 7 days remaining.
Okay, mtume, okay. We have understood.
You have 7 good days remaining. You, Sister Sarah,
Naam.
take Raf, walk with Raf to Nyanza. Listen to me. Make sure you are in Nyanza after 7 good days. Failure to which,
Leo ni siku gani?
Ni Wednesday. Sijui ni Thursday ama ni Wednesday sijui.
today is Thursday.
Alafu tunaenda aje hiyo 7 days?
Today is Thursday, yeah.
Today is Thursday.
Today is Thursday.
Tunaenda aje?
Start counting from now, from today.
Tunaenda aje?
Okay, mtume. We're going to do that.
That is the message I am here to deliver. La sivyo, you will face the consequences.
Umesikia mama?
Nimesikia.
Dada Sarah,
Tutaenda, tutaenda.
usikae mtu wa pingamizi. Unajua we ni nani na mimi nakujua. Nikikuongelesha unajijua, unajua namaanisha nini, wewe unajua nasema nini.
Sawa. Asanti, asanti kwa hiyo yenye umetuambia. Tutaenda, asanti.
Asante.
Asanti.
Tuondoke.
Si tuende juu. Tutafanya nini ndio huyo mtume Azizi ashaenda.
Wewe si mtume Azizi.
Sasa
Wewe hatumjui jina, wewe si mtume.
mtume.
Hatumjui jina.
Sasa ile kitu iko hapa ni Raf, sikatai, tuko kwa shida na tumeletewa. Sasa unakimbia wewe, ukikimbia na wewe ndio mtoto kijana.
Asha.
Si ameenda. Na kwani
Twende tuone mama, twende tuone mama.
sasa tuende aje? Raf, first of all tunalala nje. Nataka tuelewane.
Turudi kwa ile kibanda.
Tunarudi kwa ile kibanda, sijakataa. Leo ni Thursday. 7 days, hebu hesabu itakuwa lini na pesa itakuwa imetokea wapi? Niambie. Tutapata aje pesa? Na huko tunaenda tumeambiwa ni wapi? Kisumu. Kisumu na wapi? Tufanye aje? Hebu kwanza niambie ndio nifikirie hii idea, tufanye aje?
Mimi hata sijui penye.
Tutaomba nani pesa? Tunaomba nani pesa? Unataka kupigia mtu?
Mimi sijui.
Tumlete kwa nyumba. Unanielewa? Atuombee, atoe hizo mapepo zenye zilikuwa kwa nyumba. Akishatoa hizo mapepo, turudi tuko normal. At least hata tukilala njaa kwa hiyo nyumba, tukitafuta venye tutaenda kutafuta mama yako kwa hiyo 7 days before hii iishe. Kwa sababu hatutafanya hii mission tukiwa kwa kichaka.
Twende
Sasa tufanye aje? Wewe niambie tufanye aje? Tuende tu.
tukatafute pasi.
Tuende tutafute pesa na mguu.
Sijui kama gari iko sawa lakini sijui kama acha nitoe hii light.
Na huyo rafiki yako wakati amekuomba gari, si amekuambia vizuri hiyo gari ina mafuta ya kutosha? Si amekujibu kwa simu hivyo ukimwambia unataka kwenda kutafuta pasta, alafu what next?
Acha nikamuombe atuwekee hata mafuta hata kama ni ya 500.
Huyo rafiki yako. Na urudi umkumbushe kuna mission imetokezea na lazima tuende tuikamilishe mapema. Juu tukikosa kwenda hizo 7 days Mamako akiuliwa, sasa si utanilaumu mimi? Na mimi sitaki kulaumiwa.
Auntie, tuende.
Twende.
Mimi
Twende, tunapitia wapi? Si tukuje tupitie huku ama huko sio kuzuri. Na si wakisha tarafu nataka niingie kwa shimo.
Auoni?
Mimi sioni. Kwenda tafuta huyo mtoto pali yuko. Si ndio?
Akanyaga vizuri. Hapa ni kubaya.
Hapa hatuwezi pita. Hii shida tutamaliza lini Mungu wangu?
Angalia njia ingine. Angalia njia ingine.
Aje?
Acha niangalie. Hapa pia. Sasa kuna nini?
Huku hakukaliki. Twende tu tulale kwa ile kibanda tumezoea, alafu tujue hiyo tutafute pasi. Basi unimulikie.
Oh.
Haya.
Unaona?
Naona njia. Sasa taenda kulala kwa kibanda Mungu wangu.
Ruka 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 hapa.
Ama tulale tu kwa hii kichaka. Tulale hapa. Tuweke tu.
Tutafika tu. Twende. Twende.
Mimi naweza weka hizi vitu hapa, tuendee mtoto turudi tulale tu hapa. Juu hakuna otherwise ama. Tukuje umulike uone panakaa aje tutala.
Hapa
Na si umulike tu uangalie.
hatuwezi lala hapo.
Sasa Raf tutafanya aje? Hizi kuni tutaweka hizi vitu tutaweka hivi. Tutasimamisha hivi. At least sisi tulale ama tuache hizi vitu tuende kwa pasta.
Unless tuache vitu tuende kwa pastor.
Ama tuende nazo. Juu pasta tukimpata si anaenda kuombea nyumba. Atoe kila.
Tuende nazo tu, si ndio?
Sawa.
Tuende nazo. Acha nizime hii light.
Tusionekane. Tangulia Raf. Tangulia.
Sasa mimi nitangulia.
Si wewe ndio kijana.
Wakikushika huko nyuma.
Hakuna mwenye atanishika.